Kati homa ya pambano la watani wa jadi likizidi kushika kasi, mashabiki wa Simba wanatamba uwepo wa kiungo wao hatari Luis MIQUISSONE, huku mashabiki wa Young Africans nao wanatamba uwepo wa winga wao hatari Bernard Morrison. Karibu sana kupitia Dream Online TV, hakikisha una subscribe, baada ya hapo utafahamu mengi kiundani na kinaga ubaga pia kuhusiana na pambano hili la watani wa jadi linalopigwa kesho siku ya Jumapili Machi 8, Young Africans dhidi ya Simba kesho katika dimba la Taifa saa 11 za jioni. Dream Online TV ilifanya mazungumzo na shabiki wa Young Africans tawi la Buguruni Chama Mzee Nasro, ambaye anasema kuelekea mchezo huo hawana wasiwasi wowote kutokana na kuto kumtegemea mchezaji mmoja. Sisi kwenye mechi iliyopita Lance Morton hakuwepo, lakini kuna mchezaji alitembea na mpira kwa kifua, Jafari Muhammad. Kwa hiyo sisi kama hao wanaotegemea yule Konde Boy Luis peke yake, sisi hatutegemee hicho. Akizungumza mchezo huo, Nasro amesema kuwa ana uhakika timu yake Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli mawili na zaidi. Hii mechi si ndiyo yetu tofauti ile ya kwanza ambayo Haji Sunday Manara alikufuru alafu tukatoka sare. Hii tutashinda ama tunashinda kwa sababu kila kitu ni chetu. Hivyo Young Africans Simba zitacheza kuanzia saa 11 za jioni kesho Jumapili, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mechi ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Moja kati ya mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba mchezo huu unaenda vizuri ni pamoja na masuala ya ulinzi, lakini pia marefari wameweza kutajwa. Nazungumzia waamuzi wa pambano hili ambao watasimama kuweza kuamua swala hili. Lakini ulinzi ambao umewekwa kwa upande wa Young Africans ni kwamba sio wa kitoto kwenye pambano hili. Wanadai inapofika mechi ya Simba na Young Africans kazi huwa ni kubwa kweli kweli. Wachezaji wanakuwa katika pressure, makocha hata mashabiki wote wanakuwa tofauti na mechi nyingine. Hicho ndicho kilichotokea hata katika mazoezi ya Young Africans yanayofanyika kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria maeneo ya mawasiliano Ubungo, mara baada ya kuweka ulinzi mkali katika kuonyesha kuwa wanadhibiti hujuma ya uongozi wa Young Africans. Umeweka doria kwenye mazoezi hayo kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeweza kuingia kutazama, si waandishi wa habari, mashabiki wala viongozi wasio na vitambulisho maalum wanaoruhusiwa kuingia kutazama mazoezi hayo. Dream Online TV ilifika uwanjani hapo ambapo ni saa 10:30 jioni. Mlinzi hakufungua geti kisha kuonyesha ishara ya kutaka magari yote kupaki pembeni. Mlinzi huyo akisimamisha magari anamuita mmoja wa makomando waliokuwa karibu na geti hilo, ambao ndio wanaoruhusiwa kumhoji mtu yeyote anaingia hapo ambaye sio mwanachuo. Hapa hairuhusiwi mtu yeyote kwenda kutazama mazoezi. Hii ni amri kutoka kwa kocha na viongozi wa juu wa Young Africans. Yaani hata kiongozi yeyote akija hapa hana hii badge inaonyesha beji aliyovaa shingoni, hairuhusiwi kuingia. Yaani tumekatazwa kabisa, hakuna anayeruhusiwa kuingia katika kambi ya Young Africans, hiyo mazoezini au kambi mpaka hiyo mechi ipite, amesema komando huyo. Anayeongeza kuwa yani hii mechi ipite tu, maana hata sisi tumechoka kukesha kulinda timu inayokuambia hapa leo ni siku ya 4 sijalala nyumbani ili kuifanyia kazi hii ya ulinzi ambayo tumeweza kupewa na kuweza kusimamia, ambayo wameweza kuangalia ni kwa namna gani shughuli mambo yameenda, maandalizi yamekaa jinsi gani walivyojipanga na mengine mbalimbali yalivyokaa. Mazoezi ya Africans usipime. Kocha Luke Mile amezidi kuwapa dozi wachezaji wake huku akitumia zaidi kuimarisha eneo la kiungo. Ofisa habari wa Young Africans Hassani Bumbuli amesema kuna siri kubwa ya kocha amegundua kwa wapinzani wao na hilo linawapa jeuri pia. Young Africans ina rekodi ya kipekee kwenye mchezo wa dabi, ndio maana linatupa jeuri ya wachezaji wote wapo kwenye morali ya hali ya juu. Kocha anataka viungo ndio wacheze zaidi kuliko safu nyingine. Hayo ndio mazoezi ambayo wameyafanya ya mwisho. Wachezaji wapo vizuri, wanajituma kwa bidii, kila mmoja anaona ana hamu ya kushinda mechi hiyo. Anayeongeza kuwa hatuna la kupoteza dhidi ya Simba, tukishinda tutakuwa tumeendeleza rekodi zetu za kuwafunga mara nyingi, kuchukua mataji mara nyingi, hivyo wao ndio wana pressure ya mchezo huo. Amesema anaamini burudani itakuwa ya mvuto hali yake kutokana na namna ambavyo kocha anakinoa kikosi hicho. Mashabiki wa Young Africans waje, kwani watafurahia kazi ya vijana wao ambao wataenda kuifanya kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Kumbuka Young Africans hawa ndo watakuwa wenyeji wa pambano hili, lakini kubwa zaidi jingine, licha ya kuwa wenyeji ndo watakaribisha Simba, lakini itakuwa ni mchezo wa kulipa kisasi kwa Kwani timu zote mbili zinafahamiana vizuri, lakini mchezo wa kwanza walikutana na walitoshana nguvu kwa kiasi kikubwa, ndio kitu ambacho kinawapa nguvu nyingine ya kuweza kuona namna gani wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na nguvu ya ziada ya kuweza kubadilisha matokeo sababu ya kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi. Lakini Jangwani kwenyewe ni mchaka mchaka, ndicho ambacho unaweza ukasema, ambako jezi ya Morrison inauzwa kwa bei ya juu pia kwa sababu wana jezi special. Mambo yamezidi kunoga kuelekea kwenye mchezo huu ambako watani wa jadi kuelekea jezi huku jezi ya nyota wa Young Africans Bernard Morrison ikionekana kupanda bei mara mbili ya bei elekezi. Ofa ya mhamasishaji Young Africans Anton Nugaz amesema kuwa bei elekezi ya jezi ni shilingi 20,000 ambayo inaelekezwa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho, lakini ile ya Morrison yenye jina lake na saini yake ni shilingi 50,000. Ileke hivyo jezi zote za Young Africans bei hiyo kwa muda huu, lakini Morrison imepanda bei kwa sababu maalum na tayari zimeisha, maana zilikuwa 100 pekee na anayehitaji atatakiwa kutoa oda maalum. Ameongeza kuwa wachache wanaonunua bei tofauti, kuna sababu zinazosababisha hilo, kwani wengi ni walanguzi na wanatakiwa kuwa makini, lakini wengi wananunua kabla ya bei elekezi kutoka. Nugaz amesema wameamua kufanya hivyo ili Jumapili, yani kesho, jukwaa la Young Africans litawaliwe na rangi ya kijani na njano na kuwafunika wapinzani wao. Tunataka kupata ushindi bila makando kando, wape salamu. Hii ndio Yanga, watashangaa kile ambacho tutakifanya kesho siku ya Jumapili katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Young Africans wakiwa na alama 41 mara baada ya kupiga michezo 24 wakiwa nafasi ya tatu. Simba wakiwa na alama 68 mara baada ya kupiga kwenye michezo 26. Wanakutana na Young Africans ambayo imepata ushindi kwenye michezo miwili mfululizo, ule wa 2-0 na ule wa 2-0 mwingine dhidi ya Mbao ambako alikipiga na Alliance na Mbao ambako yote waliweza kupata ushindi, lakini Simba walifanikiwa kupata ushindi kwa mbinde mbele ya Azam ambako walipata ushindi wa goli 3-2. Baada ya hapo michezo mingine yote wamefanikiwa kushinda karibu kwenye michezo yao mitano wamefanikiwa kushinda michezo yao hiyo, na yote wamechezea Dar es Salaam na mingine wamechezea nje ya Dar es Salaam, Morogoro na kule Iringa wakati wakipiga na Lipuli. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo imekuwa, lakini ingizo jipya la MIQUISSONE pamoja na Bernard Morrison ili kuongeza ladha katika pambano hili ambalo linakutanisha miamba hawa wawili wa soka ambao wanakutana wakiwa kwa mara ya kwanza pia ndo wanacheza dabi hii kwa wachezaji hawa, ambako mchezo uliopita Januari 4 hawakufanikiwa kucheza, lakini huu ndo mara yao ya kwanza wanakipiga na litakuwa ni pambano la aina yake kwa upande wao. Lakini pia naamini walimu ama makocha watakuwa na kazi ya ziada ya kuona namna gani ya kukipanga kikosi na kukiweka pia katika mazingira mazuri ya kuweza kuingia katika pambano hili linaloonekana kuwa gumu la lenye mvuto wa aina yake, likiwa linawaleta watu karibu kutoka mikoa mbalimbali, lakini kuwaunganisha kutoka wilaya mbalimbali za Dar es Salaam na kuweza pia kuongeza hamasa na kitu kingine kama hicho, na kwenda kuipa timu yao support kuona namna gani watakavyopata matokeo katika pambano hili la kuvutia kuliko mapambano mengine yote yanawezekana kutokana na namna mahasimu, lakini watani hawa wa jadi wameendelea kuwa katika ligi yetu ya Tanzania, Tanzania Bara. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali. Tambo za Bernard Morrison na Luis MIQUISSONE zinamalizika kesho Machi 8 saa 11 za jioni, lakini mwamuzi ambaye amekabidhiwa kipenga cha kusimamia eneo la katikati ni Martin Sanya.
Hapa wanangu, tumejiandaa, tunapanda pipa, tunazetu da kwenda kuisapoti timu yetu. Hii Simba ya Amoni ya kidijitali.
Ndio.
Hao hiyo timu ya Yanga ni wapanda baskeli, kwa hiyo watuachie sisi.
Yaani Simba anakula hizi, tunakata, hatuna mengi zaidi sisi, hatuna mdomo kama wao.
Ndio maana nakupa wewe.
Wao waongee wana Simba, ila sisi tuko kimya, tunasubiria dakika 90 tu.
Anakula nne bila huyo. Mweke pale Chama, mweke pale Kahata, katikati mweke Mkude.
Ndio. Ndio.
Hapa nyuma kuna Sultani, kuna mtu anaitwa Nyoni pale Babarao, hapiti mtu pale, anakula nne Yanga.
Wawa.
Mnavyomuona aliyesimama pale kiwanjani sasa hivi ni mzuri zaidi ya Zaya. Kwa ina maana hapo mbili dakika za 45 za kwanza atakuwa ameshaoga Simba tayari.
Angalia uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja wa wachezaji wa Simba na uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja wa wachezaji wa Yanga, utaamini tu mwenyewe kwamba ushindi upo.
Molinga na yenyewe atafanya mambo, yani atakula goli nyingi sana kweli Simba.
Anamuonea huruma ile kocha ya Simba ile mpya, anamuonea huruma sana. Naweza akafukuzwa kabisa.
Sisi ndo wazee wa gambo shi.
Ndio.
Emilemo gashiraga, emilemo gashiraga, emilemo gashiraga, ane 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 ganga ane isha kwisha kwisha, kanyaga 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 Yanga.
Ane.
Mechi yetu na Simba huwa ni jihadi, ni kufa na kupona. Na juzi nilikuwa nashuhudia, naona msemaji wa Simba yuko kwenye Kili Marathon kabebwa kwenye pikipiki, hali mbaya. Nataka niwahakikishie, kabla ya kuingia uwanjani watu wapimwe ugonjwa wa moyo kwanza, kwa sababu Yanga itakwenda kufanya vizuri na nina uhakika tunakwenda kushinda hiyo mechi kwa sababu tumejipanga, tuko vizuri. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekwambia, mechi yetu na Simba ni vita ya kufa na kupona. Afe kipa, afe beki, lazima tutoke na ushindi siku hiyo ya tarehe 8.
Hata kule Ulaya wako, kule Mexico wako, wanachezea ile mpira, huwaoni uwanjani, yani wako barabarani. Yule nadhani alikuwa anachezesha mpira barabarani ili apate hela kidogo kidogo, coins. Yanga wakamchukua ili wamchukue aweze kuonyesha show. Sasa sisi hatuchezi show, hakuna cha kutembea juu ya mpira, ni kuwachabanga tu. Na mimi naonea huruma sana Yanga. Kuna watu huwa wanaugua, hasa hapa Iringa yuko mmoja anauguaga, yani akipigwa siku mbili anaweza asionekane ofisini. Huwa namuonea huruma sana bosi wangu. Kwa hiyo mimi nasema tutawapiga vizuri sana 2-0.
Mchezo wa Simba na Yanga kwa mtazamo wangu mimi naona ni mchezo tu wa kawaida, kwa sababu hata mchezo uliopita huo ulikuwa na hivyo tu wa kawaida, kwa sababu tuliamini Yanga atakuwa anafungwa kulingana na ubora wa Simba. Unaona, baada ya matokeo uwanjani tukaona mpira kumbe unawezekana. Unaweza ukawa bora afu ukakutana na mwenzako asio kwa bora akatumia nafasi moja akakuadhibu ule kwa bora kwa kujiamini.
Kwanza kila mtu aende uwanjani bila kuwa na matokeo yake mfukoni, sababu Simba na Yanga katika mpira wowote mkubwa kama huu kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Lakini kwenye upande wa timu za Simba na Yanga, Simba wako bora zaidi kushinda Yanga. Unajua Yanga wao wa kweli tu kwamba kwa sababu hata wao wenyewe timu yao tayari wanaiogopa, na ndio maana kwenye mpira huwa waendi wengi, kwa sababu hawana uhakika na matokeo ya mpira. Kwa hiyo ijapokuwa kwamba sio lazima katika mpira, lakini katika ubora Simba na Yanga, Simba wako bora.
Tatizo mimi ninavyoliona ni kwamba Yanga kipindi cha kwanza wanacheza vizuri, performance nzuri, wako juu, wana push, wanashambulia vizuri, lakini kipindi cha pili timu kama inakata upepo. Yaani hilo tatizo lipo karibia sio tu mechi mbili zilizopita hizo walizotoa sare, lakini hata mechi tangu aje huyu coach Luck, unaona kabisa kuna hicho kitu.
Tatizo kubwa ambalo limetokea kwa Yanga ni ubadilishaji wa makocha. Tumekuwa na makocha msimu mmoja watatu, alikuwa mwenye Zaire, baadaye akaja Charles Boniface, lakini sasa hivi tunayo huyu Mr. Rook. Sasa pale tumekuwa kama Mr. Rook ni mzuri, timu imebadilika kidogo, lakini bado wachezaji hawajazoea mfumo.